Wao hawana tatizo sana la muda. Kule mjini ukienda na ukipitiza saa fulani unashangaa wanaondoka, wanaenda, wanaondoka. Wewe utasema hawana roho wa Mungu, lakini wao nao watasema pasa ndio hana roho. Kwa hivyo wote mtatuhubiana, lakini wataenda. Sasa hapa nimeona jinsi mnavyofanya taratibu zenu, hamna wasiwasi sana ya muda. Mko kweli kama Waafrika. Waafrika ndivyo tunavyokuwa. Waafrika kokote walipo, hata Marekani, hata wale wenzetu Black American kule, makanisa yao hawahangaiki kumaliza haraka, wanaenda tu vizuri mpaka wamalize, alafu wakimaliza wanaenda kula. Wanaona shida, kwa hivyo wana mambo mengi. Unajua Waafrika wale walioko Marekani tunafanana fanana mambo mengi. Moja hilo, lakini lingine wanazaa vizuri ya kutosha, ila hilo kwenye eneo hilo mmetegea tegea kidogo. Tunawasihi muongeze idadi ya kuzaa ili tuongeze kanisa. Unajua njia ya uinjilisti ziko nyingi. Moja ya njia ya uinjilisti ni kuzaa. Semeni amina. Semeni amina. Unaweza ukashindwa kwenda kuwaita watu, lakini hata kuzaa, si unazaa tu jamani. Kwa hivyo hiyo ni moja ya njia za uinjilisti. Tunawatia moyo ndoa zile za ndoa changa zile ndoa za vijana, basi kama pasta alivyosema na akatuagiza kwamba mwaka kesho tutakapokuwa tunabariki watoto wawe wengi zaidi, wengi kabisa, na tutafurahi kufanya hivyo mwaka kesho, yaani mje na wengi kabisa kabisa. Asanteni sana, maana mtafanya hayo. Do it again ndiyo title ya siku ya leo. Nimegundua pia watu wa Iringa wanaongea Kizungu sana. Wanaongea Kizungu sana, wanachanganya changanya Kizungu na Kiswahili, na mimi nimewaelewa na nimewakubalia. Do it again ndiyo title yetu, ndiyo kichwa chetu cha somo na kiko hivyo tu. Mimi nimejaribu kukitafsiri afu nikaona nikiacha hivyo hivyo. Do it again. Do it again. Ama Lord do it again. Ama Bwana fanya tena. Tunamuomba Bwana afanye tena. Tusimame. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16 tunasoma mstari wa 19 hadi ule wa 22. Nasema hivi: naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsugua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake, akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Hilo ni neno la Bwana. Asanteni sana, mnaweza mkaketi. Kipindi cha Yoshua hadi kipindi cha Saul, walioongoza waliitwa waamuzi. Waamuzi. Katika kipindi hiki Biblia inasema tena na tena, kila mtu alifanya alichotaka. Kila mtu. Kilikuwa ni kipindi chenye vurugu nyingi. Kila mtu alifanya aliyoyataka moyoni mwake. Kilikuwa ni kipindi cha uasi. Na ni katika kipindi hiki Waamuzi sura ya 13 inaanza kwa kusema, wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Waisraeli wakafanya tena Unajua, ukisikia neno tena ina maana wamezoea kufanya, walishafanya wakati mwingine. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Wana wa Israeli walifanana sana na sisi. Wakati fulani walifanya mambo mazuri, lakini ziko nyakati walifanya mambo machafu machafu. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa mtoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utazaa mtoto wa kiume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli kwa mikono ya Wafilisti. Ataanza kuokoa Israeli kwa mikono ya Wafilisti. Mstari wa 8, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo tupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa. Mstari wa 11, basi Manoa akainuka akamfuata mkewe na kumfikia mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena huyo mwanamke? Akasema, ndiyo, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa namna gani? Kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, hebu huyo mwanamke ajihadhari na yote niliyomwambia, asile kitu chochote kilicho najisi katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Sasa kisa hiki kati ya Waamuzi 13 na Waamuzi 16 kina mambo machache nayotaka kushirikiana na wewe. Baada ya Israeli kufanya mabaya tena, Mungu akachagua familia ya bwana na bibi Manoa kuwapatia maelekezo, na mama akapewa maelekezo, akaambiwa, huzai ninajua, lakini utapata mtoto, ila yule mtoto atakayezaliwa ana mission, ana divine assignment, ana jukumu la kimbingu. Kwa hivyo huyo mtoto atakayezaliwa, kabla hajazaliwa, mama asinywe divai, asinywe kileo, wala asiguse kilicho najisi. Lakini baada ya kuzaliwa pia, huyo mtoto naye wembe usipite katika kichwa chake, asinywe divai, asinywe kileo, wala asiguse kilicho najisi. Malaika alipomtokea mke wa Manoa, Manoa hakuwepo mara ya kwanza. Mara ya pili hakuwepo. Sijui wanaume wana matatizo gani? Mambo makubwa yanapotokea wanaume wanakuwa hawapo. Sijui wana matatizo gani? Maana huyu anawakilisha wanaume. Yaani Manoa mke wa Manoa, malaika anatokea, Manoa hayupo. Anatoa maelekezo, na watu ambao hawakuwepo ni wabishi sana, kama walevi. Walevi huwa ni wabishi sana, na wale wanaosinzia. Watu wanaosinzia ni wabishi sana. Ukimwambia ise unasinzia, anakwambia hapana, na kesi anashinda kwa sababu by the time anaongea ameshaamka. Haya, anakuambia mimi sijasinzia, na kwa hiyo unakuta hajasinzia, maana sasa waliosinzia si hawaongei. Wabishi sana. Manoa anapokuja anaelezwa ya kwamba nimetokewa, Kuna mtu amenitokea, amenipa maelekezo moja, mbili, tatu, anasema sijaelewa hii habari. Huyo mtu naaje tena, naaje tena? Anakuja mara ya pili, Manoa hayupo, lakini anapata rehema baada ya malaika kuja. Manoa anakuwa hayuko mbali sana, anamkimbiza, anamwambia njoo. Na hii sasa inakuwa ni kama mara ya tatu, anafika, anamwambia huyu yule mtu wa Mungu ndio huyu hapa, naye anamuuliza niambie. Yule mtu wa Mungu kana kwamba anamwambia nimechoka, anamwambia huyu mwanamke na afanye yale niliyomwambia, na afanye yale niliyomwambia. Kama anajaribu kumwambia ulikuwa wapi wakati ninaeleza, kwani wewe ulikuwa wapi mpaka mambo yanapita hukusikia? Anamwambia naje tena, na yule mtu anakuja, Mungu anamleta tena, lakini malaika anapokuja anamwambia kwani wewe, ni kana kwamba anamwambia ulikuwa wapi, ila anamwambia huyu mwanamke na afanye yale niliyomwagiza. Lakini napenda, namkubali sana Manoa kwa mstari wa 12 anauliza huyu mtoto atakayezaliwa ni mtoto wa namna gani na kazi yake itakuwa kazi gani? Hili swali linakuwa ni la maana sana. Anataka kujua aina ya huyu mtoto. Unajua hilo ni swali ambalo mara nyingi hatujajiuliza swali la namna hiyo. Anamuuliza yule malaika, anamwambia huyu mtoto atakuwa ni wa namna gani na kazi yake itakuwa kazi gani? Anadhani ameuliza kwa kweli, ametumia akili kuuliza swali hili, lakini hajui ya kwamba limejibiwa katika mstari wa 5. Katika mstari wa 5 swali limejibiwa tayari. Swali limejibiwa tayari. Ile ile sura ya 12 mstari wa 5, 13 mstari wa 5, swali lilijibiwa kwamba huyu mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye sehemu ya mwisho ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Huyu mtoto kazi yake ni kuokoa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Lakini aliambiwa vizuri yule baba ataanza kuokoa. Kwa nini anaambiwa ataanza kuokoa? Maana hatamalizia. Anayeweza kuokoa ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Lakini anaambiwa huyu ataanza kuokoa Israeli, ataanza kuokoa. Ana kazi maalum. Huyu mtoto ni mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, na kazi yake ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ana kazi ya kufanya, ana majukumu ninayotaka afanye. Marafiki zangu, niseme tena hili ambalo nimeshalisema mara nyingine, kila aliyezaliwa katika ufalme wa Mungu ana kazi ya kufanya katika sayari hii kabla ya kuondoka. Kila aliyezaliwa, tafuta sana, tafuta sana, tafuta sana karama zako. Tumefundishwa wiki hii juu ya karama. Tafuta sana kile ambacho Mungu anataka kukifanya, yaani usipite kama hukuwahi kuwepo. Kila aliyezaliwa katika ufalme wa Mungu ana kazi ya kufanya, na ndio maana huyu Samson anaambiwa kazi yake ataanza kuokoa Israeli kutoka katika mikono ya Wafilisti. Ellen G. White katika kitabu cha Evangelism anasema hakuna mtu mwenye nafasi mbinguni ambaye hakuwa na nafasi ya kazi hapa duniani. Yaani kabla ya kuingia mbinguni, kabla ya kuwa na kiwanja mbinguni, na style ya kuwa na kiwanja mbinguni ni kuwa na kiwanja cha kazi hapa duniani. Hakuna mtu yeyote atakaye kwenda mbinguni ambaye alikataa majukumu hapa duniani. Ellen G. White anasema hakuna mwenye kiwanja mbinguni ambaye hakuwa na kiwanja cha kazi hapa duniani. Ni wajibu wako, ni wajibu wangu kutafuta saa kwamba Mungu anataka ufanye nini hapa duniani. Ellen G. White anaendelea kusema katika kitabu cha Christ Object Lesson, sura inaitwa Talent, anasema in the great judgment day those who have not worked for Christ, drifted along, thinking of themselves, caring for themselves, will be placed by the judge of the whole earth with those who did evil. They will receive the same condemnation. Wale ambao katika sayari hii hawakufanya kazi yoyote, drifted along, wakabwengera bwengera, wakajipitisha pitisha, drifted along, thinking of themselves, wakijifikiria wenyewe, Caring for them, wakijifikiria wenyewe. Anasema watawekwa kundi moja na waovu, watapata adhabu ile ile. Yaani hujaiba, hujafanya chochote, lakini upo tu. Yaani unasema, yaani huyu ni nani? Anasema huyu yupo tu. Huyu ni nani? Ni yupo tu. Yaani wewe upo tu katika sayari hii, ni lazima utafute kazi ya kufanya. Mimi nilipogundua hili, nimeamua kujipendekeza kufanya kazi ya Mungu. Hata watu waseme akanajidai sana, nitawaambia ndio, nitajidai mpaka mbinguni. Anasema watu ambao hawata katika ile siku kuu ya hukumu, watu ambao hawakufanya chochote watawekwa kundi moja na waliotenda maovu, watapata adhabu ile ile. Unajua wako watu furaha yao ni kuingia kanisani na kutoka, hakuna anayejua kwamba wameingia. Yaani furaha yake ni kwamba hey, na mimi nimekuwepo, unajua nimesali hapa miaka 3 na hakuna anayenifahamu. Yaani anaingia anatoka, na anaingia anatoka, na hafanyi chochote. Yaani yeye anaingia, yaani hata akiugua watu wanasema kuna yule kijana anaugua, sasa yupi? Wanasema yule kijana yule yule yule. Yaani yeye anakuja saa 5 anatoka saa 6, watu wakisalimiana hasalimiani na wengine, huyo anaenda anasema mimi hawanijui. Unajua, yaani anafurahia sasa, wanafurahia. Mmoja akaniambia na miaka 2 hapa kwenye kanisa hakuna anayejua, naingia natoka, mimi najua wazee wa kanisa na nini, lakini hakuna anayejua. Yaani furaha yake ni kuingia na kutoka, hafanyi kazi. Mwisho wa safari atawekwa kundi moja na waliotenda maovu. Kundi moja na waliotenda maovu. Hataki, yani hajishughulishi na chochote. Wako watu ni wastaarabu mno, hata kusema amina hataki, maana anaona akisema amina ataharibu sura yake. Kwa hiyo wengine akisema amina ili asiharibu sura yake, yani uzuri wake usiharibike, amina, asitoke jasho, amina. Yeye hataki yani yeye ni muungwana mno. Marafiki zangu, kuna watu hawataenda mbinguni kwa sababu wamekataa kubeba sehemu ya majukumu ya kazi katika dunia hii. Wamepita kama hayawani, yaani wamepita walikotoka na walikoenda hawajulikani. Siku moja nilikuwa kijana mchungaji na nimepangiwa katika mtaa fulani na ninakwenda conference, na siku hii nimefika pale katika mji huu ninaelekea conference, na wakati naelekea conference natembea katika barabara hii ya barabara ya kubwa highway, natembea katika barabara, magari yanapita moja baada ya jingine, moja baada ya jingine. Mara moja akaja dada mmoja mbele yangu hivi. Yule dada anaendesha baskeli, lakini ukimwangalia alivyovaa yuko bei ghali sana, na anakuja na wakati anakuja hivi nikajifanya simwangalii, naendelea na safari yangu, na maana watu wa namna hiyo kwanza hawasalimii mtu kwa sababu yuko vizuri, amependeza, na anakusalimia umsaidie nini wewe, wa faida gani wewe, kwani wewe bei gani kwanza, hata hivyo unamsalimia nini? Kwa hivyo nikaangalia mbele na yeye anakuja, na kidogo nikashtuka, ananiambia shikamoo kaka. Nikashtuka, marhaba marhaba marhaba. Akageuza baskeli yake akaleta akaweka pembeni hapa, akasimama hapa, akaniambia kaka, jua ni kali sana, naomba nikupe lifti. Lifti? Lifti? Ndio kaka, naomba nikusogeze sogeze, unaelekea hapa? Nafika tu hapa ofisi ya conference. Akaniambia kaka, naomba nikupe lifti. Lifti? Lifti ya baskeli. Na niliwahi kusikia kwamba ukivaa suti hutakiwi kupanda baskeli. Sijui kama huko Iringa mnafanyaje. Kule Usukumani nimeona wao wanapanda, wanavunja hiyo sheria. Niliwahi kuambiwa ukiwa umevaa suti hutakiwi kupanda baskeli. Yaani kuna mambo ukiwa umevaa suti hutakiwi kufanya. Hata ikatokea mvua inanyesha hutakiwi kukimbia umevaa suti unakimbia mvua. Unaenda tu taratibu baada ya kuvaa suti. Huruhusiwi kuuliza saa ngapi. Unauliza saa ngapi wewe ulinunua suti hujanunua saa? Sasa nilisikia sheria za suti ni nyingi sana. Na mimi ofisini kwa kawaida ninavaa kwa sababu ni sheria kuvaa, lakini kwa kawaida sipendi, maana ina sheria nyingi sana.
Niliwahi kusikia ukiibiwa ukiwa umevaa suti hutakiwi kupiga kelele. Yaani wale imeenda wale wanashika tu wanasema oh sorry. Wanauliza nini mbaya, wanasema oh, kuna kijana amepita kidogo hapa na haina shida. Maana utafiksi mambo, utaweka mambo sawa. Wewe unaosema umekaaje chini ya kwenye kajula, nimeibiwa, wallet imeenda. Ukiwa umevaa suti, pasa, ukiwa umevaa suti hutakiwi ukiibiwa upige kelele. Oh, nimeibiwa, nimeibiwa, oh, kuna nimeibiwa, piga. Wewe tu unasema oh sorry. Very composed. Alafu wanakuuliza nini? Wanasema oh, kuna kijana kidogo amepita hapa. Amepita hapa. Maana mambo yatakaa sawa tu. Sasa yule dada anataka kunibeba, kunipa lift ya baskeli. Kwa hiyo nikamwambia dada, nashukuru sana, asante sana dada. Yule dada akaniambia kaka, je, unakaa kwanza au unadandia? Sasa ukiwa na miaka 18 kuendelea unaruhusiwa kupiga kura, unatakiwa uwe na akili za kujua swali na kulijibu kwa namna lilivyoulizwa. Swali sio unaenda au huendi. Swali ni staili ya kupanda, kwamba unapanda kwanza, unakaa kwanza kwenye baskeli au unadandia. Hayo hiyo hoja ziko mbili, hakuna hoja ya tatu kwamba unaenda au huendi. So kwa miaka 18 kuendelea, uwe makini na jinsi unavyojibu maswali unapoulizwa. Kwa hiyo nikajifikiria, nikasema okay, nikiangalia afya yangu niko vizuri, nikamwambia na dandia. Kwa hiyo dada yule akapiga pedal ta ta, na chwa chwa chwa. Sasa tunaenda na anaendesha baskeli sasa, anaenda sasa tukafika karibu sasa, tunafika kuna tunatoka kwenye barabara ya lami tunaingia kwenye vumbi. Nikamwambia dada, imetosha, nashukuru sana. Akasema hapana, shika tu vizuri. Pale kwenye mchanga baskeli ile ilikuwa na four wheel ikapita tu shwa shwa shwa, tukaiumba kidogo. Huyu akasema shika tu vizuri. Nikamwambia dada, imetosha, naweza ukanishusha sasa? Hapana, ngoja tu nikusogeze sogeze. Sasa shida nyingine ikaja kichwani, huyu dada ananipeleka conference. Sasa wale wazee kule conference watasema, na huyu kijana sisi tumempeleka mtaani kule, alafu yuko hapa mjini na visichana na baskeli wapi na wapi. Nikamwambia dada, imetosha, imetosha. Akaniambia ngoja tu nikusogeze sogeze, ngoja tu nikusogeze sogeze. Dada, imetosha, ngoja tu nikusogeze. Nikasema wacha twende. Wacha twende sasa mpaka huko conference. Sasa haraka sana nikaanza kufikiria huyu dada nimekutana naye, labda nimekutana naye Karatu au nilikutana naye Tanga, ni wapi? Nikajaribu kutafuta sehemu nilizopita, sijui pita wapi kwenye makambi. Dada, hivi wewe tulikutana wapi vile? Ili nikajua nijue kwamba labda ni mshiriki wangu, unajua washiriki wanaweza kukumbuka wewe umewasahau. Dada, tulikutana wapi vile? Akasema kaka, mimi nadhani hatujawahi kukutana popote. Aya. Aya. Sasa akaanza kufunguka, akaniambia mwaka jana tarehe 6 mwezi wa 6 nimeokoka. Shika siku ya Sabato, siku ya Sabato usifanye kazi, maana Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini mimi pia nimeokoka. Na kwa sababu sasa hakukuwa wakati ule na vurugu nyingi za simu, nikamwambia hapa kwenye mji huu kuna mchungaji wetu naye ameokoka, mzee fulani anakaa pale, uende mkakulie wokovu pamoja. Yaani unatumia istilahi zake, maana hayo ndio maneno anayoongea. Akaniambia sawa, Bwana asifiwe, haleluya. Kwa hiyo Bwana asifiwe zikawa nyingi mpaka akanipeleka, akanipeleka. Mwenzangu nikawa nimepeleka. Nataka niwaambie, Mungu ametupa kazi ya kufanya. Yule dada akanifundisha jambo la pekee sana. Kuna wakati unasafiri na mtu, unakaa na mtu, unafanya kazi na mtu, ni jirani yako, unafanya naye kazi katika ofisi, ni jirani yako, lakini hajui nuru ulio nayo. Sisi tumepewa kazi ya kufanya. Samson alikuwa amepewa majukumu ya kufanya. Kila mmoja wetu amepewa majukumu ya kufanya. Samson akachagua kuteremkia Gaza, akachagua kwenda kwa Delila. Samson akachagua kufanya yote aliyoambiwa asifanye, yote aliyoambiwa asiguse, akaamua kuyafanya. Samson akaenda kwa mwanamke kule Timna, akaenda kule Gaza kwa kahaba.
Baadaye sura ya 16 ya kitabu cha Waamuzi, Samson akatua katika magoti. Biblia inasema magoti. Katika kitabu hiki cha Waamuzi sura ya 16 mstari ule wa 19, naye akamlaza usingizi magotini pake, akatua katika magoti ya Delila. Akatua katika magoti ya Delila. Na wewe na mimi tunaelewa vizuri. Biblia inasema magoti, lakini hayakuwa magoti, ni mapaja. Nani anayekaa kwenye magoti? Kwenye magoti. Akawa kwenye mapaja ya Delila. Kisha Delila akamchezesha kwata, akamweleza ya kwamba mbona unipendi, mbona, akamsumbua. Anafupisha story hii. Mwisho akatoa siri, akaita mtu akavinyoa vile vishungi saba vya nywele, nguvu zake zikamtoka. Mstari wa 20. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakuja, amka. Usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyoosha. Lakini hakujua kwamba kuwa Bwana amemwacha. Yaani unaweza ukawa nguvu zimekutoka, lakini bado hujui yote ambayo Mungu alimwagiza Samson alikwenda kinyume. Na sasa anadhani bado ana nguvu Samson. Biblia inasema akiwa amenyolewa nywele zake, akaenda nje, akasema nitakwenda nje kama kawaida, nitajinyoosha. Biblia inasema hakujua kwamba Bwana amemwacha. Unaweza ukawa mchungaji lakini Bwana amekuacha. Unaweza ukawa mzee wa kanisa lakini Bwana amekuacha. Unaweza ukawa shemasi lakini Bwana amekuacha. Unaweza ukawa mshiriki wa miaka mingi kabisa lakini Bwana amekuacha. Samson hakujua kwamba Bwana amemwacha, akamwambia nitakwenda nje kama siku nyingine, nitajinyosha. Maana alikuwa mwanaume wa shoka. Wakati fulani alipokuwa anafanya uzinzi kwenye nyumba fulani, wakataka kumkamata, baadaye wakasema tumwache tu, tutamchukua asubuhi kwa sababu yuko ndani, haina shida, tutamkamata asubuhi. Wakategesha, wakakaa, wakasubiri. Akastuka usingizini, akastuka usingizini. Na vijana wale watakuambia machale akamcheza. Kwa kweli si machale, Mungu akamshtua. Roho wa Mungu bado alikuwa anamtembelea. Roho wa Mungu akamshtua, akainuka. Alipoinuka akasema mambo si shwari. Akatoka. Alipotoka, majamaa yamelala usingizi, yanamsubiri Samson, yamelala usingizi. Akaenda kwenye geti, geti limefungwa, lango la mji, sio mlango wa nyumba, lango la mji. Akabeba lile lango, akalichukua lile lango, akaenda nalo mpaka mlima Hebron. SDA Bible Commentary inasema labda alilivuta lile lango. Yaani commentators wanatheolojia wanakuwa na wasiwasi kwamba hakuwezi kulibeba, atakuwa aliliburuza. Wasa labda aliliburuza. Biblia inasema akabeba lango lile kwenda mlimani kukabili mlima Hebron, akapanda na lango la mji. Mwanaume wa shoka alikuwa anafanya vituko, alifanya miujiza, alifanya maajabu. Saa imefika, anamwambia Delila, haina shida, nitatoka nje, nitajinyoosha kama kawaida. Hakujua kwamba Bwana amemwacha. Ombi langu ni hili, kama mtu fulani Bwana amemwacha, kama mtu fulani Bwana amemwacha katikati ya kipindi cha makambi ya mwaka jana, makambi haya, Bwana akurejeshee nguvu. Akanyolewa, akatobolewa, akanyolewa, hisia zake zikafa, hisia zake zikauawa na uzuri wa Delila, neno likahafifika. Bwana alimwambia usije ukanyolewa nywele. Sasa akakubali, akatoa siri na nywele zikanyolewa. Unajua kwa nini alifanya haya? Mara kadhaa aliwahi kufanya ujinga, lakini Mungu aliendelea kumtumia.
Hii ikamchanganya kwamba Mungu alisema mimi nisifanye hiki, nisiguse hiki, akagusa, lakini akirudi kufanya mambo, mambo yanatokea. Kwa hiyo akadhani ni kawaida, akadhani ni kawaida. Maana ni mzee wa kanisa, akienda kukemea pepo, pepo anatoka, lakini anaendelea na uongo, anaendelea na shida nyingine, anaendelea na kupiga mke, anaendelea na dhambi, lakini mambo fulani yanatokea. For sometimes, haitakuwa milele, kwa muda fulani, kwa muda fulani mambo yanatokea. Mwaka mwingine wanamchagua mzee wa kanisa na anakuja na matangazo yake pale, na unajua wazee wetu wa kanisa kawaida yao ni wazee wako very smart, wanakuja anatangaza matangazo, tangazo la kwanza, tangazo la pili, tangazo la saba, Mungu awabariki, anaondoka. Kumbe nguvu zimemwacha na yeye hajui. Ni shemasi, kumbe nguvu zimemwacha. Ni mshiriki, kila siku yupo yupo kanisani, lakini nguvu zimemwacha. Samson akasema nitatoka nje, nitatoka nje, nitajinyosha, maana mimi ni mwanaume wa shoka, nikifanya mambo yanatokea. Unajua Samson anapatikana katika sura ya mashujaa wa imani, lakini Samson haikuwa lazima atobolewe macho ndipo awe shujaa. Haikuwa lazima Samson, haikuwa lazima Samson asage ngano kwa Wafilisti. Unajua Samson, vita si ya Samson. Vita si ya Samson. Unajua tatizo hapa sio Samson. Tatizo hapa ni Mungu Jehova na Dagoni. Tatizo sio Samson. Tatizo ni Dagoni na Jehova. Vita hapa ni ya Jehova. Hujanielewa vizuri labda. Siku moja nilikuwa ninajiandaa asubuhi, nitaka kuwahi kutoka ni ofisini, alafu wakawa wanatangaza pale, wakati wanatangaza pale wakasema Mtanzania amepiga Mmarekani. Nikashangilia, nikashangilia, nikashangilia. Alafu baadaye nikamwita mke wangu, nikamwambia, sweetie, njoo, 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 njoo. Nikaona haelewi, nikamwambia, honey, njoo, njoo. Nikiona haelewi nampa jina lingine zuri zaidi. Njoo, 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 honey, njoo. Nimeona sugar, njoo. Akaniambia nini? Nikamwambia tumepiga. Sasa yeye anajua mimi sipendi ngombi, anajua sipendi mieleka, kwa hivyo anaelewa. Lakini akanishangaa akasema, nini? Nikamwambia leo tumepiga. Nini? Mtanzania amepiga Marekani. Kijana wa Kitanzania amepiga kijana wa Kimarekani. Kwa hiyo tumepiga. Bado hujanielewa vizuri. Daudi anapomwangusha Goliath, Goliath anapoanguka, Wafilisti wameshindwa, Israeli imeshinda. Lakini si zaidi ya hapo, ni Mungu wa Wafilisti na Mungu wa Waisraeli. Labda utanielewa vizuri nikikupa mfano huu. Zamani nilipokuwa mdogo, nilikuwa mshabiki wa timu za mpira. Na mimi nilikuwa nashabikia Simba, na Simba siku zote kwa kweli wamekuwa wakicheza vizuri, kwa hiyo nilikuwa nawapenda Simba. Na hata kama wakifungwa lakini bado nawapenda tu Simba. Sasa nilipokuwa mdogo nilikuwa nachukua redio kabla sijaokoka, nilikuwa napenda sana kusikiliza mpira na nilikuwa nasikiliza sana, na nachukua redio kubwa naiweka hapa kifuani, nakaa nayo chumbani nasikiliza, na ninaona wakicheza kwenye redio. Ninaona pale kwenye redio, naona sio kitu kingine pale, ninawaona kabisa, na nilikuwa nawafahamu wachezaji wa Yanga, wachezaji wa Simba, nawafahamu vizuri sana. Sasa hivi siwafahamu, hata ukiniambia siwakumbuki, maana nilishaamua kwamba sitaki kukumbuka, sitaki kujua. Hata ukiniambia oh, kuna mchezaji, ukimaliza kumaliza mimi nimesahau, maana nilishaamua kusahau. Lakini zamani hizo kule Yanga kulikuwa kuna wachezaji maarufu kama kina Sembuli, Sande Manara. Walikuwa Sembuli akipiga shuti lake, uking'ang'ana kuweka kwenye kifua unaweza ukafa. Shuti kali sana, akipata fursa akipiga, amepiga. Huko Simba sasa, namba 7 kulikuwa kuna mtu anaitwa Willy Mwajibe. Namba 11 kulikuwa kuna Martin Kikwa. Sadi Ali namba 8, namba 9 Sabu Ali, namba 10 Kibale King. Yaani huo mpira ninauona unavyochezwa pale, ninamuona Willy Mwajibe akiingiza kutoka kule, na ninauonea kwenye redio, sio TV.
Ninauonea kwenye redio yeye, ile forward line wakati ule, yani akipiga kule, akipiga kule, ukienda huko Martin Kiko, Martin Kiko akileta huko Sadia Sadia Sabah kila mkingi go go go, ndo tayari. Sasa ukikuta wale washabiki unasikia sisi Yanga, sisi Simba. Huyu anayesema hivyo, hata ukimwekea mpira hivi alafu goli halina golikipa, mwambie piga ingiza, haingizi, haingizi. Lakini wasikia mimi Simba, mimi Yanga, mimi Yanga. Wako watu hapa wanajua timu mpaka za Ulaya, wanajua timu na ligi za Ulaya, wamekariri mpaka makocha, mpaka marefa wanawajua, mpaka yani wameshika. Hata ukimuuliza shangazi yako anaitwa nani, hakumbuki jina, anakumbuka la wachezaji wa mpira. Mwambie hivi, yule babako mdogo yule, babako mdogo ana watoto wangapi hajui, lakini anajua wachezaji wa Uingereza, anajua wachezaji wa Ufaransa, anajua na mishahara yao alivyombea, na mishahara ya watu anajua. Yule bwana unajua yule amechukua kwa dola ngapi, yule analipa sana, pia yule ndiye analipa zaidi, yule yani wamekamata watu wakicheza, unasikia sisi Arsenal, kulikuwa kuna Arsenal, kuna kitu gani kingine huko Ulaya? Eh? Kuna nini? Man City, Man City na nyingine nyingine. Hiyo na nyingine tena. Usijifanye mjui bwana, kwa sababu tuko kanisani. Unajua vizuri. Kwa hiyo nikwambie, wakicheza kila mtu anachagua upande wake. Anasema sisi, sisi, sisi. Wakifunga anasema sisi tumefunga, sisi Yanga, sisi mabingwa, sisi, sisi. Yeye hajacheza, yeye hajafanya chochote, lakini anasema sisi. Zamani zile timu ya taifa ikishinda, unasikia Tanzania imeshinda, Tanzania imeshinda. Lakini kwa kweli sio Watanzania wote walioshinda, ni jamaa 12 tu walioingia uwanjani wakacheza pale, na alafu wakashindwa. Hata wakifunga ni wao tu wale 12, labda wangechukua wengine hapa wangefunga, lakini wale tu ndio wamefunga shauri zao. Lakini wakifunga wasa Tanzania tumeshinda, Tanzania tunaenda vizuri, Tanzania. Ndivyo ilivyokuwa zamani zile. Samsoni anaposhindwa Samsoni, ni Mungu wa Samsoni anahesabika ameshindwa, ni Jehova ameshindwa. Vita ni ya Jehova na Dagoni, Dagoni na Jehova, Jehova na Dagoni. Samsoni anapoasi, ni Mungu wake anayetukana, ni Mungu wake anayedhalilika, ni Mungu wake. Watu wanaongea habari ya Mungu wa Wafilisti na Mungu wa Israeli. Ni Mungu ndiye anayesema ni habari ya Dagoni na Jehova. Hebu niwaambie, tupo katika pambano kuu kati ya Mungu wa mbinguni na Mungu wa dunia hii, yule muovu Shetani. Ni vita kubwa, na unapofanya chochote kisichofaa, maana yake Mungu wako yuko katika kushutumiwa kwamba ona mtu wako, mtu wako, mtu wako mzembe sana, mtu wako mzembe sana. Samson akastuka, Samson akastuka, Samson akastuka. Mstari wa 28, mstari wa 28, 29 na 30. Samson akastuka, akagundua hali si shwari. Samson akaomba. Samson akamwita Bwana akasema, Ee Mungu wangu, Mungu, ee Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, ee Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Ee Mungu, nikumbuke. Mchana wa leo, kama Samson, mwite Mungu, atakukumbuka. Samson akasema, Ee Bwana Mungu, nikumbuke na kuomba. Hakuna yeyote aliyemwomba Mungu amkumbuke akamwacha. Anamsema ukanitie nguvu, Kuomba mara hii tu, ee Mungu, nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti hawa kwa ajili ya macho yangu mawili. Na watafiti wa Biblia wanasema Samson alipokuwa anasema nife, Anasema nife pamoja na hawa Wafilisti, mstari wa 29, nife pamoja na hawa Wafilisti. Alikuwa pia anasema ubinafsi wangu ufe. Nimekuwa binafsi sana, nilikuwa na kazi ya kufanya lakini sikuifanya. Anamwambia Mungu, ee Mungu, nifanyie jambo. Ile fungu letu ambalo limekuwa fungu kiongozi katika wiki nzima linasema, enyi watu, mtumainini Bwana siku zote, mtumainini siku zote. Ifunueni mioyo yenu, hata kama mambo yameharibika kiasi gani, ifunueni mioyo yenu kwake, yuko tayari kusikia. Kwa nini? Anaeleza vizuri, anasema Mungu ndiye kimbilio letu, hatuna mahali pengine salama pa kukimbilia. Mwambie Mungu akufanyie jambo. Tunapofika katika kilele cha kambi hili, mwambie Mungu akufanyie jambo na yeye atakufanyia. Hakuna wakati ambapo aliombwa akaacha kufanya. Profesa O alikuwa ni profesa wa theolojia, na siku moja alikwenda na wanafunzi wake katika matembezi katika historic site, mahali ambapo aliishi John Huss. Akazunguka na wanafunzi wake kuangalia maeneo yale, wakaenda mahali chumba cha John Huss, mahali alipokuwa anakula chakula, wakaenda mahali John Huss alipokuwa anasomea, wakaenda wakazunguka, wakazunguka, baadaye wakatoka wakaona John Huss yule mwana matengenezo, wakazunguka kwenye nyumba yake, baadaye wakatoka wakapanda kwenye basi, wanataka kuondoka. Profesa akaangalia, akaangalia, akaona kuna mwanafunzi mmoja hayupo. Profesa akashuka, akakimbia pale kwenye nyumba, akaingia jikoni, akatoka akaingia sitting room, akapanda, baadaye akapanda orofani, baadaye akaenda kwenye chumba cha kulala alipokuwa analala John Huss. Akafika pale, alipofika akamkuta mmoja wa wanafunzi wake amepiga magoti mahali ambapo John Huss alipiga magoti kwa muda wa miaka mingi, akimwambia Mungu, fanya tena, ulifanya zamani, fanya tena na mimi kazi. Amepiga magoti, anaomba, anamwambia do it again Lord, do it again Lord, do it again Lord. Anataka Mungu amtumie tena kwenye kazi ya kuokoa watu wengine. Pale ambapo John Huss alikuwa amepiga magoti akiomba, kapeti ikatoboka, ukawa na patches mbili pale chini kumetoboka. Mahali ambapo aliweka magoti yake, aliomba akimwambia Mungu, fanya kazi na mimi, nitumie nami, nitumie tena, nitumie tena, do it again Lord, do it again Lord. Akamsikia kijana anaendelea kuomba, anasema do it again Lord, do it again Lord, do it again Lord. Akatulia, akamsikia kijana anaomba, kijana anaomba, anasema Mungu, huwezi kufanya tena, huwezi kufanya tena, fanya kazi na mimi, nataka niwe mhubiri wa kimataifa, nataka ufanye na mimi, nataka niwasaidie watu wanaopotea. John Huss anaomba. Yule kijana anaomba mahali ambapo John Huss alikuwa akiomba. Profesa O akaenda akamshika mabega, akamwambia imetosha, twende. Kijana akainuka. Kijana alipoinuka pale ni yule ambaye amekuwa mmoja wa wahubiri wakubwa duniani, ingawa hakuwahi kupata nuru ya hali ya wafu na Sabato, lakini amekuwa mmoja wa wahubiri wakubwa sana duniani, akijulikana kama Bill Graham. Bill Graham. Bill Graham anaanza kuomba na kupiga magoti na kumwambia Mungu, nitumie kwa ajili ya wokovu wa Ulaya. Ulaya inapotea. Unajua, walifika mahali wale watangulizi wa imani, wale mashujaa wa matengenezo, wakimwambia Mungu, kama Ulaya haiokolewi, ruhusu nife na nife kama hawaokolewi, kama jinsi Musa alivyoomba zamani. Anamwambia Mungu, kama huyo Ulaya, mambo mawili ufanye, ama Ulaya iokolewe au nife. Mungu na afanye kazi na sisi tena, na afanye kazi na sisi tena.
Tusije kwenye makambi na kutoka tukabaki kama tulivyokuja. Uwe wakati wa kumwomba Mungu, na mchana leo pia tutaomba. Tutaomba Mungu aweke matumaini makubwa ndani yetu juu ya Mungu huyu. Tutamwomba Mungu awe kimbilio letu. Tutamwomba Mungu atujaze nguvu. Samsoni alipomaliza kuomba, mstari wa 22, na wewe mstari wetu wa mwisho, mstari wa 22, kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 22. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Zile nywele zikaanza kuota tena, zikaanza kukua tena. Hawakujua kinachotokea, maana nywele zenyewe hazikuwa chochote, lakini ilikuwa ni ishara ambayo Mungu ameiweka. Zile nywele za kichwa chake zikaanza kuota tena. Ombi langu mchana wa leo, kama ulinyolewa nywele kwa namna yoyote, nywele zako ziote tena, nywele zako ziote tena. Wengine wamekuwa waongo, wengine wamekuwa wadhulumaji, wengine hata wamekuwa wanyang'anyi katika biashara zao, wengine wamekuwa wala rushwa. Nywele zako ziote tena. Mama mmoja alikuwa mama ambaye alikuwa mama mkali sana, na tangu nimekuja hapa Iringa nimeangalia, sijaona mama mkali kama huyu. Alikuwa mama ambaye mkali sana, na mume wake alikuwa mpole sana, na mpole.